Leo hii nakuletea makala ambayo inahusiana na wafungwa ambao wamesusia kula chakula kwa muda mrefu zaidi duniani. Mwanasiasa wa upinzani nchini Uganda Kizza Besigye alirejeshwa gerezani baada ya kulazwa katika hospitali moja katika jiji la Kampala kwa muda mfupi tu alipougua kutokana na hatua yake ya kususia kula chakula. Hayo yalijiri baada ya familia ya Besigye kuibua wasiwasi kufuatia kupokea ujumbe kutoka katika idara ya magereza nchini Uganda ikitaka familia hiyo itume daktari binafsi wa Kizza Besigye. Wanasema mara ya mwisho kabisa kwa Besigye kufika mahakamani alionekana kudhoofika kiafya, lakini unajua kuwa kuna wafungwa wengine ambao waliwahi kugoma kula chakula duniani. Je, walifanikiwa kufanya hivyo kwa muda gani? Na kipi ambacho kiliwachochea? Wanasema kwamba Iron Sharmila aligoma kula kwa miaka 16. Huyu Iron Sharmila alianza mgomo wake wa kususia kula mnamo mwaka wa 2000 kupinga sheria yenye utata katika jimbo la kaskazini mashariki mwa Nepal ambayo aliipa nguvu zaidi jeshi la India. Sheria hiyo iliruhusu wanajeshi wa India ambao wamepelekwa katika maeneo ambayo serikali ambayo inachukulia kuwa yeye anakuambia yenye nguvu na vurugu na kukamata watu bila kibali na hata kupiga risasi kukusudia kuua katika hali fulani. Mnamo mwezi wa Novemba, ilikuwa ni tarehe 10 mwaka wa 2000, raia 10 walikuwa wamesimama katika kituo cha mabasi katika jimbo la Shamila la Manipuri. Walidaiwa kupigwa risasi na kuuawa na wanajeshi wa India ambao walidaiwa kwamba walikuwa wakirusha risasi ovyo. Tukio hilo lilipewa jina la mauaji ya Malom na raia ambao walikuwa na hasira na kuwa na chanzo cha Shamili kuanza mgomo wa kutokula. Aliapa kuendelea mgomo huo hadi sheria hiyo itakapofutwa kabisa. Bi Sharmila alipoanza tu mgomo huo alikamatwa na kuwa hospitalini kwa miaka 16 akizungukwa na walinzi wenye silaha pamoja na mtu pamoja na timu ya madaktari pamoja na wauguzi ambao walimlazimisha kula virutubishi vya kioevi pamoja na dawa kwa njia ya bomba, wakati mwingine hadi mara 3 kwa siku. Na wakati huo wote Sharmila alipata uungwaji mkono mkubwa ulimwenguni na hata anakuambia kwamba alishinda kabisa tuzo bora kutoka katika tume ya kutetea haki za kibinadamu katika ukanda wa Asia. Wa pili wanasema kwamba ni mwisho wa kususia kula. Mnamo tarehe 26 Julai 2016, Iron Sharmila ambaye alikuwa katika mgomo wa kula tangu mwaka wa 2000 alitangaza kwamba atamaliza mgomo huo mnamo tarehe 9 Agosti mwaka wa 2017, na pia alitangaza kuwa atagombea uchaguzi ujao katika serikali huko Manipuri. Kusudi la kujitosa kisiasa haraka kabisa ilikuwa ni kupigania kuondolewa kwa sheria hiyo tata. Sharmila alisema kwamba nitajiunga na siasa na jitihada zangu za kupinga sheria hii ambayo inaendelea. Wa pili anaitwa Bhagat Singh, aligoma kula chakula kwa siku 116. Bhagat Singh alikuwa raia wa India ambaye alizaliwa katika wilaya ambayo ilikuwa inamilikiwa na dola ya wakoloni wa Uingereza. Bhagat Singh alijitahidi kusaidia kupatikana kwa uhuru wa India kutoka kwa Uingereza kupitia mgomo wa kususia kula. Jamaa huyo pamoja na wafungwa wenzake walitangaza mgomo wa kususia kula chakula usio na mwisho kupinga ubaguzi kati ya wafungwa wazungu pamoja na weusi na kudai kwamba watambuliwe kama ni wafungwa wa kisiasa. Mgomo wao ulifuatiwa na wengi kuanza katika vyombo vya habari na kupata uungwaji mkono mkubwa kabisa kutoka katika umma wakitaka matakwa yao yatimizwe.
Jamaa huyo alipata umaarufu kiasi kwamba serikali ya Uingereza ilijaribu kuzima azma yake kwa kuweka wanakuambia mabakuli ya chakula kwenye seti yake, lakini alikuwa amedhamiria na kuwahi kugusa chochote. Mwishowe jamaa huyo aliamua kumaliza mgomo wake wa kutokula kwa siku 116 mnamo tarehe 5 Oktoba mwaka 1929. Wakati huo alikuwa amekonda sana. Mnamo Machi 23 mwaka 1931, pamoja na wengine, jamaa huyo aliuawa kwa kunyongwa. Mwingine anaitwa Bobby Sandy, yeye aligoma kula kwa siku 66. Miaka 40 iliyopita mnamo Mei 5 mwaka 1981, Bobby Sandy mwenye umri wa miaka 27, kiongozi wa chama cha IRA katika gereza la Maze nje ya Belfast katika mji mkuu wa kaskazini mwa Ireland, alisusia kula hadi akafa. Chanzo cha mgomo wa kutokula ni wakati serikali ya Burley ya Horace Wilson ilipoondoa haki ya watu maalum ambayo iliwaruhusu wafungwa wa IRA. Mambo mengi miongoni mwao ni kuvaa nguo zao za nyumbani. Wengi waliitikia hatua ya serikali ya Wilson ya kuondoa haki ya kuvaa nguo zao gerezani kwa kubaki uchi. Mwaka wa 1980 mgomo wa kususia kula ulianza wakati wafungwa 7 walikataa kula chakula. Walimaliza mgomo huo baada ya siku 57, nakwambia kwa sababu mmoja wao alikuwa anakaribia kufa. Waliamini kwamba karibuni wangeruhusiwa kuvaa nguo zao, lakini hilo halikutokea kabisa. Mwaka 1981 March Rob Stanley, kiongozi wa kundi la IRA katika gereza hilo, alianza tena mgomo wa kususia kula na kuweka wazi kabisa kuwa kusudi lake ni kukaa hivyo hadi kufa kwa njaa. Wafungwa wengine 9 wa Republikani walijiunga naye, na mnamo mwezi Mei Sandy alifariki baada ya siku 66 za kuwa katika mgomo wa kususia kula. Wanasema karibu waombezaji takribani 100,000 walihudhuria mazishi yake. Mgomo anasema kwamba uliisha baada ya kufikiwa kwa makubaliano ya wafungwa, wakaruhusiwa kuanza tena kuvaa nguo zao na polepole wakarejeshewa haki zao zingine. Mwingine anaitwa Solange Phoenix, yeye aligoma kula kwa siku 40. Alizaliwa mwaka 1934 katika nchi ya Ufaransa. Phoenix alikuwa ni mmoja wa wanasiasa wenye ushawishi mkubwa. Sera yake kuu ilikuwa ni kuongeza ufahamu wa athari ya nguvu ya nyuklia katika mazingira na vile vile uharibifu ambao unaweza kusababishwa na vinu vya nyuklia. Kuongeza uhamasishaji juu ya hilo, Phoenix alishiriki katika mgomo wa kususia kula kwa siku 40 akiwa na matumaini kwamba umma utapiga kura kuunga mkono kuachana kabisa na nyuklia. Kwa kusikitisha ama kusitisha, hali haikuwa hivyo, lakini hadi leo jamaa huyo ameingia katika vitabu vya kihistoria kwa juhudi zake za kishujaa kama ni mwanaharakati. Mnamo mwaka wa 2001 alipewa tuzo ya kuondokana na nyuklia siku za usoni, na mwezi Novemba mwaka wa 2006 alifariki dunia kwa sababu ya ugonjwa wa saratani. Mwingine anafahamika kwa jina la Cesar Chavez. Yeye aligoma kula kwa muda wa siku 36. Jamaa huyu alizaliwa huko Arizona na wazazi ambao waliozaliwa Mexico na alikulia California. Aliacha shule kwenda kufanya kazi katika tasnia ya kilimo ili kutoa msaada wa kifedha kwa familia yake. Alianzisha chama cha wafanyakazi wa shamba la kitaifa mnamo mwaka 1962 na kusudi lake lilikuwa ni kuleta mabadiliko ya kuhakikisha mazingira bora ya kazi na kulipa wafanyakazi wa kilimo ambao walijiunga na chama chake. Alipata uungwaji mkono mkubwa kabisa katika kusudi lake halikutimia. Charles alishiriki mgomo wa kususia kula mara nyingi katika lakini alipokuwa na siku nyingi zaidi ni siku 36 tu na kusababisha yeye kupoteza paundi 30.
Chavez alifariki mnamo mwaka 1993 na kukumbukwa kama ni shujaa kwa kuangazia masuala ambayo yanawakabili wafanyakazi na wahamiaji. Hao ni baadhi ya wafungwa ambao wameweka historia katika dunia hii kususia kula mpaka kifo, na wengine walisurvive. Lakini huyu hapa mfungwa wa kisiasa kutoka nchini Uganda, Kizza Besigye, yeye wiki hii na yeye amesusia kula kiasi kwamba ameonekana akiwa katika mahakama ya kijeshi katika jiji la Kampala akiwa amedhoofika kimwili, lakini amekimbizwa hospitalini.